Jihusisha na Don Bosco katika matumizi ya sola, matumizi ya mwanga jua, wanasema solar power katika kilimo. Hawa watu wanapenda kushirikiana na kwa kutumia uzoefu wa chuo cha Don Bosco hapa Dodoma kuweza kufanya uchechemuzi wa kutosha. Hii ni kwa kuna gani? Kwa kuweza kuwajengea uwezo wa Tanzania katika swala zima la kutumia sola katika kilimo, ili kusaidia Watanzania kuzalisha sana kwa kutumia mwanga wa jua badala ya kutegemea umeme. Lakini mwanga wa jua ni una save, unatumia gharama kidogo.
Brian Senabulya. I am the project manager of a project that is titled Improving Strategic Communication and Public Engagement on Off-Grid Renewable Energy in East Africa. We are based, as ACME, we are based in Uganda. This project is meant to be done in East Africa. It is meant to be done in Uganda, Kenya, and Tanzania. The project looks at increasing communication and information around renewable energy, and to be specific, it is off-grid renewable energy and its productive use in agriculture. We are here to collaborate in collaboration and at the invitation of the Don Bosco Group. We are here to learn more about how solar energy can be used in agriculture.
Jina langu naitwa Mary Msigwa na ni afisa miradi kutoka chuo cha Don Bosco Dodoma. Na kwenye tukio la leo tupo kama partners au wadau wa ACME ambao ni African Center of Media Excellence ambao wanatoka Uganda. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunashirikiana kuhamasisha wakulima wadogo na wakati katika matumizi sahihi ya umeme jua kama njia ya kuongeza ufanisi katika kilimo na badala ya kutumia umeme wa kawaida kama TANESCO. Kwa hiyo kwa kupitia ushirikiano huu, kama tukikuja kufanikiwa, itatuletea uwezo wa kuhakikisha matumizi sahihi ya umeme jua kwa wakulima tofauti tofauti, lakini pia tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunabadili mtazamo waliokuwa nao wakulima juu ya matumizi ya umeme jua, na tunahakikisha hii italeta tija katika uzalishaji kutoka kwenye ngazi zao hasa za kilimo kidogo na wakulima wakati, lakini pia hata katika kuongeza uchumi wa nchi kupitia njia ya kilimo.
Mimi ni mtumiaji wa mitambo ya solar system na imekuwa ikinisaidia sana katika shughuli zangu za kilimo. Mwanzoni tulikuwa tunatumia generator na ilikuwa ni ngumu sana kulima eneo kubwa kwa sababu gharama za matumizi ya generator ilikuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa inanifanya mimi kutumia gharama nyingi zaidi, lakini uzalishaji ulikuwa ni mdogo. Lakini kwa sasa hivi nimefunga mtambo wa sola ambapo kwa sasa hivi situmii gharama ya aina yoyote tena katika uzalishaji, kuvuta maji kutoka kwenye kisima changu kirefu na kwenda shambani. Kwa hiyo kiujumla nimejikuta nina save gharama ambayo ni kubwa zaidi, kwa sababu mwanzoni nilikuwa natumia karibia 15,000 kwa siku kupamba kwa generator, lakini kwa sasa hivi situmii gharama yoyote. Kwa hiyo nina save karibia 450,000 kwa mwezi.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.